Ndugu Othman Masoud Othman. Ndugu Othman Masoud Othman, una dakika 3 za kujieleza kwa wajumbe na kuwaomba kura. Samahani, napewa mwongozo na mwenyekiti wa uchaguzi ndugu Othman Masoud Othman, una dakika 5, dakika 5 kwa wagombea wa makamu mwenyekiti na uwenyekiti.
Asante.
Una dakika 5 na maswali 5. Karibu kujieleza.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. Asanteni ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa chama chetu. Nimesimama mbele yenu kwa jina ni Othman Masoud Othman. Ukitaka kwa ufupi unaweza kuita Omo, wengine wanasema kiboko ya uchafu. Maelezo wasifu wangu umo katika kabrasha ukurasa 16 mpaka ukurasa wa 20. Maelezo utayapata kwa ufasaha kabisa. Suala ambalo mtaniuliza kubwa ni kwa nini ninagombea nafasi hii. Ndugu wajumbe, chama hichi kilinipa heshima kubwa sana. Mlinipenda, mkaniheshimisha, mkaniamini kwa kunipa fursa ya kuwa makamu wa kwanza wa rais baada ya kuondoka mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwangu mimi hiyo ilikuwa ni heshima kubwa, sijawahi kuipata katika maisha yangu wala sikuiota hata siku moja. Waswahili wana msemo, ukipendwa jipendekeze, ukiaminiwa jiaminishe. Mara ya kwanza mmenipenda, sasa ni zamu yangu kujipendekeza kwa kuja mbele yenu kuwaomba kuwatumikia. Wakati ule ilikuwa ni nyinyi mloniita nije niwatumikie, lakini sasa kwa sababu ya mapenzi hayo narudisha mapenzi kwa kuja kujipendekeza, kwa kuomba niwatumikie. Lakini la pili, mmeniamini. Nafasi mlionipa sio hii tu ya makamu wa kwanza wa rais. Kumrithi mzee wetu ni nafasi kubwa sana, kwa sababu yeye alikuwa mkubwa kuliko hii nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Lakini mmeniamini katika hilo, lazima nijiaminishe. Hotuba za leo asubuhi hapa, wazee iliyotolewa na kiongozi wa chama na wageni wetu waalikwa, zimetueleza kwa ufasaha dhamira zetu, nini tunatakiwa tufanye. Na mimi naamini kwamba na uwezo kwa kushiriki katika hayo. Tuna safari ndefu ya kwenda kama Watanzania, na mimi nitawapa mifano miwili tu. Mfano wa kwanza, ukitazama kwa mfano, jana nilisikia katika mdahalo, nadhani diwani wa Tunduru anauliza kuhusiana na malalamiko ya serikali za mitaa. Lakini ukitazama katika nchi yetu tuna jambo kubwa sana la kufanya, kuimarisha serikali za mitaa. Hatuwezi kuendelea kama hatujaimarisha serikali za mitaa. Sasa hivi hatuna serikali za mitaa, tuna serikali za kienyeji. Na kwa nini nasema serikali za kienyeji? Katika makusanyo yote ya serikali ya shilingi trilioni 26 kwa mwaka, serikali za mitaa zinatakiwa zikusanye chini ya trilioni 1. Ni aibu, na hii inatuonesha kwamba kuna mambo hatuyafanyi katika Tanzania hii, kwamba tuna safari ndefu. Sasa hivi wamekusanya miezi 6 iliyopita bilioni 460 vigelegele huko nje, kwamba wamevuka lengo kwa 107%. Sasa hii inatuonesha, huu ni mfano mmoja tu mdogo.
Una dakika 1 mjumbe, naomba ombe kura dakika 1.
Kwa hivyo tunayo kama haya, tunayo mengi katika haya. Kwa hivyo nahisi ni wajibu wangu kushiriki katika kutengeneza Tanzania yetu mpya. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu wajumbe, nyinyi watu wazuri, watu wanawatia ila tu. Kwa hivyo nataka muoneshe kama nyinyi ni watu wazuri, mnipe fursa hii. Hata yule aliyokuwa na kidogo ana kinyongo rohoni mwake, mimi akininyima kura sitomjua, bora anipe kura ili tupate kufanya kazi kwa pamoja na apate fursa ya kuniambia pale ambapo ninakosea. Safari, nawaomba kura zenu zote jamani, isipungue hata moja. Asanteni sana.
Asante. Nakaribisha maswali matano kwa mgombea. Kule mwisho, kule mwisho kabisa. Hapana, wa nyuma yako. Alafu aliyeko katikati hapo namba 2. Naomba usimame naye kupoint. Namba 2 hapo. Sio wewe, namba 1 huyo wa pili hapo katikati. Yes wewe.
Kwa jina, asante.
Subiri kwanza. Hapa wamezidi. Namba 3 huyu hapo. Huyu hapo. Namba 3 wewe ndio. Wewe naye sio kuona mkono juu. Namba 3 wewe. Namba 4 wewe uliosimama, namba 5 kule mwisho kabisa. Maswali matano kwa mujibu wa
Mwongozo.
mwenyekiti wa kampeni. Mmejifahamu namba zenu? Haya, tuanze namba 1.
Kwa jina naitwa Abubakar Kama Ali, ni mwenyekiti wa jimbo la Kilwa Kusini. Swali langu kwa mgombea Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, uliyerithi viatu vya Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye kwa mara ya mwisho tulikuwa na kiporo naye kabla hajafikwa na mauti, kuja kuliamsha dude Kilwa baada ya uchaguzi. Tukaandika barua nyingi sana kukuomba kuja Kilwa.
Swali mgombea, swali. Tunaomba mwaulize maswali, sio maelezo.
Swali tulikuwa tunajibiwa nafasi haipo, kazi ni nyingi. Je, tukikupa hiyo nafasi ya makamu mwenyekiti katika chama, muda utapatikana kutembea katika mikoa mbalimbali?
Naomba ujibu mgombea.
Asante sana Bwana Abubakar kwa swali zuri sana. Ufunguo ulikuwa nao wewe, na leo utumie kunifungua ili nipate kuja Kilwa, kwa sababu sasa nitakuja kama na makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Zanzibar, lakini ni kiongozi wa kitaifa. Wakati ule ulikuwa umenipa kazi za kiserikali katika serikali na bosi wangu ambaye akikupangia kazi huwezi lakini ukiwa na nafasi hii nayo ni fursa muhimu. Chama kimewekeza katika nafasi nilionayo serikalini, ni wajibu kurudisha uwekezaji ule kwa kupitia nafasi hii ya kwenye chama. Kwa hivyo nikuhakikishie, nia ilikuwepo, lakini mazingira yalikuwa yamebana, na nadhani unakumbuka kwamba tulikuwa kweli na mambo mengi, matokeo mengi ambayo yalitokezea.
Swali la pili.
Mheshimiwa mgombea, wewe ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar na sasa hivi unagombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama. Vipi wakati wa uchaguzi kule Zanzibar, tafrani iliyoko unaijua, utafanya kazi hizi ni namna gani na huku makamu wa rais? Hajafahamu.
Mgombea karibu ujibu swali. Peleka maiki kwa mtu wa tatu, karibu.
Asante sana ndugu muulizaji, sikupata jina. Haya ni mambo ya kawaida, kwa sababu nafasi ya makamu wa kwanza wa rais ni nafasi ya kisiasa, na kama nafasi ya kisiasa inajulikana, na ndio maana leo nipo kwenye vikao hivi bado nikiwa na nafasi hiyo hiyo ya makamu. Tumeshawahi kuwa na chaguzi, uchaguzi wa Pandani, uchaguzi wa Konde, uchaguzi wa marudio wa Konde.
Na wote nadhani mlisikia tulishiriki kwa kiasi gani. Mimi nadhani hii ni fursa badala ya kuwa ni kikwazo. Kwa hivyo muhimu ni namna ya kuitumia, na ninawaahidi kwamba tutaitumia ipasavyo ili tuweze chama chetu kiweze kupiga hatua.
Swala tatu.
Naitwa Ali Mwanya, ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo jimbo la Tandahimba mjini. Ndugu mgombea, Tandahimba ni jimbo la mkakati kwenye chama cha ACT Wazalendo.
Swali, swali, swali.
Swali la msingi, je, ukipata makamu wa chama mwenyekiti, utatembelea jimbo la Tandahimba kuja kuongeza nguvu?
Naomba ujibu swali.
Asante sana. Kwanza, Tandahimba maarufu inajulikana na kweli ulivyosema, lakini bado tunarudi pale pale kwamba fursa hii inafungua fursa, lakini chama kina program zake, kina utaratibu wake, na nadhani tumeanza kuzizungumza hapa hapa katika kikao cha kamati kuu na kikao cha halmashauri kuu kwamba lazima hiyo kazi tuifanye, na kwa kadri nitakavyopangiwa na chama, tutakavyokubaliana, basi huo utakuwa ni wajibu.
Namba 4.
Naitwa Sebastian Makakila, mwenyekiti jimbo la Musoma Vijijini. Ninakuuliza swali mgombea, kama tutakuchagua, kwa sisi tulioko mkoa wa Mara na ACT ilivyo, je, utafanya namna gani sisi kwa watu wa mkoa wa Mara tuweze kutambulika kwa wananchi kwa maswali wanayotuuliza hawawaoni viongozi?
Karibu jibu swali mgombea. Peleka mic kwa mtu wa namba 5 pale. Karibu jibu swali.
Asante sana Bwana Sebastian. Bado tunarudi pale pale kwamba sababu ya kugombea ni kwa sababu ya kujikubalisha kukitumikia chama, na hakuna sababu kwa nini ni siweze kushiriki ama moja kwa moja au kwa namna yoyote ile ambayo katika chama tutakuwa tumepanga mikakati ya namna ya kuinua uwepo wetu, ushiriki wetu na uimara wetu katika jimbo ulilosema.
Namba 5.
Asante mwenyekiti. Kwa jina naitwa Kurwa Andrea Karukole, natokea jimbo la Geita vijijini. Mwenyekiti, kwa jina maarufu naitwa Jasho la mtu haliliwi. Mgombea, mimi sina mengi zaidi ila nakuomba wewe sasa hivi kwa chama hiki umeshakuwa chachu ya bara na visiwani. Mimi swali langu au ombi, sana sana ni ombi, naomba tutakapokuwa kama zikijaa
Swali, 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 hatutoi maombi, swali, uliza swali.
Swali, utafika maeneo ya kwetu kando kando ya ziwa Victoria huko ili kutuwekea chachu ya chama cha ACT Wazalendo?
Karibu mgombea ujibu.
Asante sana. Nadhani kama ninarudia.
Wajumbe tunaomba utulivu.
Na nafahamu umuhimu wa maswali haya, kwa sababu na mimi ninatambua kwamba ugombea huku naishia 2024. Pengine nitataka kugombea zaidi huko mbele. Kwa hivyo nitajitahidi kupafikia kadri nitakavyowezekana kufikia maeneo ya Tanzania bara na ya Zanzibar, kwa sababu huo ni wajibu na hiyo ni sehemu ya mkakati wa chama chetu kwa matayarisho ya kueneza sera zetu, ajenda zetu, lakini na pia kukifanya chama kijulikane Tanzania nzima. Usiwe na wasiwasi katika hilo.
Asante ndugu mgombea, tunaomba urudi kwenye eneo lako kukaa, tunakushukuru.
Naomba nirudie, naomba kura zenu jamani.
Asante. Kuhoji wagombea wa nafasi ya umakamu mwenyekiti. Sasa tunaenda kwenye nafasi ya uwenyekiti. Tunaanza na mgombea Hamad Masud Hamad. Ndugu Hamad Masud Hamad, una dakika 5 za kujieleza.
na utaulizwa maswali matano. Karibu ndugu Hamad Masud Hamad.
ACT Wazalendo. Ndugu wajumbe, mimi ni Injinia Hamad Masudi Hamad. Kwa makabrasha mlionayo, wasifu wangu uko kwenye ukurasa 11 hadi 13. Lakini pia kuna vipeperushi ambavyo nimetoa ili mnitambue zaidi, kwa sababu kipeperushi hakikutosha. Juu ya yale ambayo mmeyasoma, naomba nikuongezeni dozi. Elimu na shahada ya uzamili ya uhandisi ujenzi. Kwenye siasa, mimi nasema mbele yenu kwa mdomo mpana, I am the most senior, the most senior kuliko nyote mloko humu. Ndiyo nikisema seniority sikusudii ukubwa mwenyekiti au vipi, nakusudia uanzilishi wa siasa za upinzani nchini Tanzania. Ndugu wajumbe, mwaka 2017 alikuja mmoja wa marafiki zangu wa zamani nyumbani kwangu, akaniambia nimetumwa na wakubwa wa CCM. Wakati huo kuna mgogoro kidogo wa Mapalala Lipumba na Maalim Seif katika mgogoro mnaujua. Ananambia nimetumwa kwa sababu mimi na wewe tunajuana, tumesoma shule pamoja. Utake unachokitaka wala usifanye kubwa, utoke uko uliko uje huku CCM. Nikamwambia kama umetumwa na kubwa, mimi sitaki chochote, nataka mamlaka kamili ya Zanzibar. Ikabidi aotoke. Katika watu ambao wamesacrifice katika mageuzi haya, na mimi nimo na nina single number. Mimi nimesamehe ukatibu mkuu Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati. Siku hizo Omar Aljuma marehemu ni waziri kiongozi. Mimi nimesacrifice kazi ambayo niliomba na nikapata United Nation. Hamadi mimi pamoja na madhara yote katika siasa, basi uvumilivu imekuwa mimi ndo kawaida yangu. Mimi nimekwenda jela miaka 3. Babu Juma nimempokea mie yule. Baada ya miezi 8 ndo Babu Juma kaja. Manielewa? Nikwambia I'm most senior soko Panatania. Si tulikuwa na mwanzo, yeye alikuwa mwakilishi. Si vitu vya kunini, watu wapo sio kwamba na nini tu. Waheshimiwa, mimi hapa mnaponiona nakwenda kilomita 8 mpaka 15 daily early in the morning. Kwa hivyo ukiniambia tutoke Mtwara sijui tuende wapi na Mtumbo, mimi nasema hilo ni zoezi langu hata kwa miguu, kama nachukua siku 1, 2, 3. I am physically, mentally, spiritually fit. Na uzoefu wa miaka 30 ikifika 2020 April.
Una dakika moja ndugu mgombea, naomba uombe kura. Una dakika moja.
Na kuombeni kwa heshima na taadhima. Najua kwamba mpaka mtakaponichagua mtakuwa mmeridhika na sifa zangu za uzoefu, uwezo, elimu na mengineyo ambayo yameelezwa kwa vitabu vyangu. Nakuombeni sana kwa heshima na adhima, ndugu wajumbe, mnipe uwezo kwa kunichagua kuwa mwenyekiti wenu, na kuhakikisheni mtapenda siasa, na kuhakikisheni mtafanya siasa ya kistaarabu, na kuhakikisheni kila kiongozi atajitambua kwamba kweli mimi ni kiongozi na heshima na hadhi na haki.
Baada ya kusema hayo, na kwa sababu muda wenyewe hautoshi, na kuombeni kwa heshima na adhima mnipe kura ili leo hii nikiondoka hapa iwe ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa.
Asante. Nakaribisha maswali matano. Tuna mwanamke mmoja hapa, namba 1, namba 2, namba 3. Naomba nikikupoint usimame. Namba 1 mwanamke huyu hapa, namba 2 kule, namba 3 huyu hapa, namba 4 huyu mkono hapana, anaye mbele yako wewe mkono uliobaki juu, namba 4. Naomba usimame akuone yule mwema. Yesu wangu, upande. Kule mwisho kabisa. Usinipoint. Wote
ACT Wazalendo.
tunaenda kwenye swali moja kwa moja.
Mheshimiwa mgombea, chama chetu kina muundo tofauti na miundo mingine. Tuna kiongozi wa chama na mwenyekiti wa chama. Nilikuwa naomba uniambie tofauti maandishi ya kikatiba yalivyo katika katiba yetu ya chama, nini kazi za mwenyekiti wa chama na nini kazi za KC? Swali langu ni hilo tu.
Karibu mgombea.
Mwenyekiti wa chama ni mwenyekiti wa vikao vya kikatiba, mkutano mkuu, halmashauri kuu. KC yeye ni mwenyekiti wa kikao cha mkutano mkuu wa kidemokrasia. Kiseniority, kiprotocol, hata hapa mmeshuhudia KC yuko juu kuliko mwenyekiti. Kazi ziko nyingi zimeelezwa katika katiba. Sasa hivyo ni vitu vya kukaa na katiba ukaangalia kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, lakini nakupeni vile vitu ambavyo viko outright.
Namba 2. Apewe mic namba 2 ni yule kule. Hapa nilimchagua katibu wa Kigoma. Samani, utapata fursa wakati mwingine. Naomba ukae. Nilimchagua huyu hapa. Enda kwenye swali moja kwa moja, sauti. Watu wa mic.
ACT Wazalendo, kwa majina naitwa Hafiz Faki Saidi, mwenyekiti wa jimbo la Temeke. Kwanza ni waombe wajumbe wa mkutano mkuu wenzangu wanilinde kidogo.
Swali, swali moja kwa moja kwenye swali. Umeshajitambulisha.
Sawa, kuna maswali lazima uyajengee hoja ili yawe mazuri.
Swali. Hapana, jiuliza swali.
Mheshimiwa mgombea uwenyekiti wa chama taifa Hamad Masud Hamad, swali: ulikuwa wakati wa chama kile uliwahi kuwa naibu katibu mkuu wa CUF Zanzibar, uliwahi kuwa mkurugenzi, uliwahi kuwa mjumbe wa baraza kuu, lakini
Swali, swali.
katika harakati za siasa za bara hatukuwahi kukuona maeneo mengi, hasa katika jimbo langu la Temeke. Leo hii unaomba nafasi kubwa kuliko ulizowahi kuzipitia. Unatupa imani gani kwamba unaweza kuitendea haki hiyo nafasi ikiwa kule nyuma ulishindwa kutumikia nafasi ambazo uliwahi kuzipitia kwa upande wa Tanzania bara? Swali langu ni hilo.
Asante. Asante.
Ndugu mjumbe, kumbukumbu zako hazitoshi.
Wajumbe, hakuna samani.
Mimi nikiwa mkurugenzi,
Ni mgombea, naomba nafasi. Watu wa amani, hamna kupiga makofi jamani. Tunaomba utulivu.
Tusifanye ushabiki. Tunataka mgombea ajieleze vizuri, tusifanye ushabiki. Tafadhali sana. Naomba umue macho popote pale. Asante. Karibu mgombea.
Ndugu mjumbe, kumbukumbu zako hazitoshi, umesahau. Mimi nilipokuwa mkurugenzi wa organization pale Dar es Salaam ndio kitovu, nimehudhuria ziara zote za marehemu Maalim Seif. Nimeshiriki katika mikutano ya kampeni mbalimbali za udiwani. Kuna vikao mbalimbali nilikuwa naalikwa nikiwa Zanzibar, na nilikuwa najihudumia mwenyewe kushiriki katika vikao vile vya Temeke. Sasa ukisema kwamba hamkuniona, tunakwambia kumbukumbu zako kidogo zina au ulikuwa hujajiunga na chama.
Tayari? Swali la tatu.
Kwa majina naitwa Juma Ramadhani, ni katibu wa mkoa wa Kigoma. Swali langu kwa ndugu Hamad Masudi, historia yako inaonyesha mwaka 2012 hadi 2014 ulikuwa ni naibu katibu mkuu kule Zanzibar kupitia chama cha wananchi CUF, na wakati huo chama kilikuwa kinapokea ruzuku ya shilingi milioni 300 huko Zanzibar, lakini palitokea migogoro mikubwa chini ya usimamizi wako na ufisadi wa hali ya juu. Leo unataka mwenyekiti wa chama ndani ya ACT Wazalendo. Je, huoni kwamba unataka kuleta ufisadi na migogoro ndani ya chama?
Hiyo ni nadharia. Ushahidi kwamba anayozungumza si kweli. Mwaka 2014 katika mkutano mkuu wa chama kile kulikuwa na nafasi ya kugombea mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Zanzibar na nafasi zao, bara na nafasi zao. Katika wajumbe wote tuliokuwa tunagombea, nilitokea wa kwanza. Watu ufisadi wanaojua. Na mimi nakwambia kwamba nilipokuwa naibu katibu mkuu Zanzibar, ndio kipindi ambacho chama kilionekana kwamba Zanzibar chama kipo. Wote waliokuwa wameondoka niliwaita nikaomba radhi, kwa sababu kuna mambo mengi yalitokea. Na chama pale ndipo onekana kwamba kweli huyu naibu katibu mkuu ndo anaufaa. Ubadhirifu wa shilingi milioni 300 nausikia leo. Ni uongo, uzushi, kampeni za ajabu ajabu. Mimi nimetoa vyangu. Mimi nimetoa vyangu, magari, pesa mfukoni na mambo mengine kwa kujenga chama kile, alafu leo mie chama kile kipate fedha niziibe. Never, never, never. Tena uziibe pesa hizo, katibu mkuu ni Maalim Seif Sharif. Is it possible? Is it possible? Is impossible.
Asante mjumbe. Wajumbe tunaomba tuulize maswali ambayo tuna ushahidi nayo tafadhali. Haya, wa namba 4. Tusizomee tafadhali. Namba 4.
Asante ndugu mwenyekiti, mimi jina langu naitwa Gideon Lalama, natokea jimbo la Ilemela Mwanza mjini. Nina swali moja tu kwa ndugu Hamadi ambaye anatuomba tumpe kura za kuliongoza jahazi hili. Ndugu Hamadi,
Swali, swali, uliza swali.
kule tulikokuwa ambako wenzangu wamekuuliza maswali na mimi nilikuwepo, wajumbe wa mkutano mkuu tukifika tulikuwa tunakwenda dirishani, ukiwa mkurugenzi wa mipango na chaguzi, ukiwa mkurugenzi wa mipango na chaguzi.
Swali, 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 usihutubie. Mjumbe, naomba utulie. Naomba umuulize swali. Naomba tusihutubie. Uliza swali kwa mgombea tafadhali.
Asante. Mheshimiwa Hamadi, utafanya nini kuhakikisha kwamba wajumbe tutakuwa tukifika hatupate mateso kama tunayopata sasa? Tunapofika tunamaliza siku tatu, hatujui pa kulala, hatujui pa kula. Asante.
Ndugu wajumbe, poleni sana kwa hilo. Lakini kukopia jambo zuri,
Nani mjumbe? Naomba hilo swali. Endelea. Haya, endelea, endelea. Endelea.
anasema tulipokuwa chama kile walikuwa wanakuja kwa ajili ya shughuli kama hii, lakini ukifika pale Unakuta kila kitu nilivyomfahamu mimi, kila kitu kipo tayari. Mimi nakukumbusha tu kwamba mpaka usafiri wenu tulikuwa tunauangalia. Mnakuja kwa mabasi mpaka Buguruni, mnapokelewa non-stop express bus, na mkifika Buguruni mnapokelewa kwa heshima, unapewa parcel yako unahia. Na sio hilo tu, mpaka orodha ya guest houses na nambari zao. Kwa hiyo mimi nikiwa mwenyekiti wenu nitashauriana sana sana na viongozi wangu kwamba kama tumefika katika high tech ya ACT Kiganjani, kwa nini mtu atoke Ilemela afike hapa saa 8 usiku, hajui anakwenda wapi, hajui anapokea na nani, usiku anaranda mkoba? Never, never, that's the end baada ya mkutano huu. Na kuhakikisheni mimi na wenzangu viongozi tutashauriana na tutakubaliana, kwa sababu ni jambo muhimu kwamba mjumbe anatoka popote alipotoka, anajua nafika lini, napokelewa na nani, na kama kuna mahali pa kukaa ni wapi na wapi na wapi.
Asante, asante. Swali la mwisho namba 5.
Salamu alaikum. Naitwa Ame Omar, katibu wa jimbo la Magomeni Unguja. Swali langu kwa mgombea ni kama ifuatavyo. Ndugu mgombea, kuna mazungumzo ambayo kwamba yanazungumzwa ni hatarishi kwa chama chetu.
Tunaomba.
Inasemekana ndugu Hamadi, wewe una mahusiano na wakubwa wa CCM, tukikupa uwenyekiti wewe wende ukitelekeze chama chetu. Hebu utosheleze mkutano mkuu kuhusiana na hili.
Ukisema mahusiano is a very wide word, lakini nikuulize tu Mheshimiwa Mazrui, Mheshimiwa Omar Said Shabani, they are ministers. Wanazungumza na mawaziri wenzao wote, tena kwa ufasaha, ukweli na uwazi. Sasa nao huo ni uhusiano. Ukizungumzia suala la mwafaka, suala la maridhiano, basi unilitaka mimi CCM akinisalimia nisitikie? Haiwezekani. Uji moto unapembwa kwa ncha ya ulimi. Unaweza kumuini mtu kwa sababu tu ya approach. Lakini ninachokuthibitishia ni kwamba kama kuna uhusiano wa system na wa kibinadamu, anafiwa na kwenda, nafiwa na kwenda. Nilipofiwa na mke wangu, watu wa system waliomiminika, hata wengine siwajui, you can't believe, ni kwa sababu ya maridhiano tulokubaliana. Mtu wa CCM anapokufa tunakwenda, wala hakwendi. Usije kwa kule Mr. Omo kenda pale ukasema hey, yule mbona kenda kwa CCM. Kipindi kimefika. Kama wenzetu maridhiano wanafikia masara, si hatuna masara maridhiano, na lazima sasa watuige shike shike na mwenye nyuma. Kuna msemo na kuachieni, ukimuona maskini anakula kuku, basi ama kuku ni mgonjwa au maskini ni mgonjwa. Tusifike huko.
Asante. Tunashukuru kwa kujibu maswali yao matano na kuruhusu uende. Shukrani.
Naomba kura zenu wote munifanye mwenyekiti, na mwenyekiti huu si wangu, ni wenu nyinyi.
Mgombea wa pili ni ndugu Juma Duni Haji. Karibu mgombea ndugu Juma Duni Haji. Una dakika 5 za kujieleza na kuomba kura kwa wajumbe na utaulizwa maswali matano. Karibu.
Asante mwenyekiti. Kwa jina naitwa Juma Duni Haji. Taarifa zangu kwenye lile daftari kwa peji wa 14 na 15, lakini na jana tulitoa vipeperushi, kwa hivyo taarifa zangu za kutosha zimo kwenye karatasi. Nimesimama mbele yenu kuomba kura ili niwe mwenyekiti wenu, mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo. Elimu na digrii ya pili ya uongozi.
ya kuongoza watu, Human Resource Management. Uzoefu wangu nimemaliza mpaka ngazi ya uwaziri katika utendaji wa serikali kule Zanzibar. Nimepita nafasi nyingi, zimeelezwa kwenye tabrasha langu. Uzoefu wangu kwenye siasa, sina daraja nilokuwa sikuipita. Nilibakisha kuwa mwenyekiti na sasa ndo nimepewa nafasi ya kuigombea nafasi hiyo. Nimekuwa mkurugenzi wa fedha, nimekuwa naibu mkuu, katibu mkuu wa chama cha kile cha zamani, na hizo shughuli zote zinazoambiwa za kutoa mafedha dirishani ilikuwa kama sijatoa ruhusa mie hazipo. Kwa hivyo nilimanage pesa za chama, na wakati huo huo nikapewa dhamana ya kutawala kumsaidia Maalim nafasi ya naibu katibu mkuu. Na nimekuwa naibu katibu mkuu si mara moja na wala si mara mbili. Kwa hivyo niliaminiwa na chama, kila nikimaliza miaka 5 napewa nafasi tena. Nimekuwa mgombea mwenza mara 4, na ningetegemewa ingekuwa si siasa mbovu za CCM ningekuwa ni mstaafu makamu wa rais. Kwa hivyo niliaminiwa na chama kuwa rais. Imekuja ACT Wazalendo, nimepewa naibu kiongozi. Baada ya kumaliza unaibu kiongozi chini ya KC Zitto, nikapewa makamu mwenyekiti. Kwa hivyo sasa naomba munipe kura niwe mwenyekiti wenu. Na uwezo wa kuongoza si kwa digrii tu, lakini kwa uzoefu wa muda mrefu. Na kwenda kuwa mwenyekiti kuendeleza harakati alilozianza na kuziacha marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Na ni kwa sababu ya dhamira. Na mimi niko kwenye siasa miaka 30, si kwa sababu ya kutaka utukufu, ni kwa sababu ya dhamira kwamba lengo letu hatujafikia. Safari hii ilianza Novemba 2021 pale Starlight, na watu wakasema kwamba sisi tulokutana hapa ambao tunaonewa nchi hii na hali ya maisha yetu, tunaamua kuanzisha chama cha upinzani ili kuleta mabadiliko ya wananchi wa Tanzania. Hatujamaliza safari hiyo. Tangu wakati huo nafungwa, nafukuzwa kazi, nafanywa kila kitu, bado nipo na Maalim Seif mpaka nimemfikisha kaburini. Naomba kura zenu niwe mmoja kati ya uongozi wa kitaifa kuendeleza dhamira hiyo. Suala muhimu wana ACT si kuendeleza why, kwa nini tunaendelea mpaka sasa?
Una dakika moja mgombea, naomba uombe kura, una dakika moja.
Sina zaidi. Babu Duni mnamjua, ndo mie. Naomba kura zenu ili niwe mwenyekiti wenu katika kipindi kinachokuja. Asanteni sana.
Asante. Sasa nione wanaotaka kuuliza maswali. Mkono ule kule kwenye kona ile kule. Hapo, simjui jina yule. Namba 2 mama hapo, namba 3 hapo kwa Sendwe. Swangole kuna nini? Mwanamke, kuna mwanamke maana wanaume mnauliza mna maswali. Yuko wapi? Yuko wapi? Simuoni. Na Dalia.
Kwa hiyo namba 1, simama akuone. Namba 1 ni yule kule. Namba 2, namba 3 Swende, namba 4, namba 5 Dalia. Naomba uanze kutoa mic. Namba 1.
Asante. Asante ndugu mwenyekiti. Naomba niulize swali kwa mgombea. Maelezo yake na historia yake kisiasa yameonyesha namna alivyokuwa nguli wa siasa za Tanzania na hasa za kipinzani. Hivi karibuni, miaka karibuni amekuwa mwenyekiti Zanzibar, makamu mwenyekiti Zanzibar. Siasa alizozifanya vizuri Zanzibar, ukaleta Tanzania ili ukaleta bara ili bara nako sasa kukawa na siasa nzuri za kiushindani kama Zanzibar. Hilo ndio swali langu.
Naomba ujibu swali mgombea.
Asante kwa swala zuri. Nimefanya kazi Zanzibar katika kuendeleza mapambano. Nitabidi nije Tanzania bara niendeleze kazi niliyoifanya Tanzania bara, kwa sababu si kwamba sijaifanya hiyo kazi. Wakati nikiwa makamo, sidhani kwamba kuna mkoa wowote nilokuwa sijafika kufanya siasa. Nakumbuka ni mkoa wa Simiyu tu. Lakini nyinyi ndio mko huko viongozi wa ACT. Kikubwa changu mimi ni kwa kwambieni sasa nakuja mkoa fulani ili tushirikiane na uongozi wa mkoa huo kwenda vijijini, kwenda kueleza kwa nini tunataka mabadiliko. Na kwa kweli Watanzania bara wanahitaji hilo katika vichwa, kuwaeleza kwa nini Zanzibar tumefanikiwa na sisi bara tunahitaji kufanya nini. Nitafanya hivyo kwa kutumia taasisi na mfumo uliopo wa chama na kushirikiana na viongozi wa kitaifa kuja kuendeleza harakati hizo Tanzania bara.
Namba 2.
Asante mwenyekiti. Mheshimiwa mgombea Babu Duni wa Jerajera.
Swali, swali, swali.
Mwenyekiti, usitubane manake swali unabidi ulijenge ili watu waelewe kwa niaba ya mkutano mkuu. Mwenyekiti, wakati umefungwa jela, umefiwa na baba yako mzazi, ulienda na pingu mkononi. Swali langu linakuja, wewe ni kiongozi usiyeogopa, naomba utuambie na sisi huku wa bara, uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa wa ovyo. Je, unatuhakikishiaje kutupa elimu ili tuweze kusimama na sisi tupate viongozi wa serikali ya mtaa, kwa sababu ile ndio nguzo ya uchaguzi mkuu? Asante mwenyekiti.
Naomba ujibu swali mgombea.
Nijibu eh?
Wajumbe tunaomba utulivu. Endelea.
Kazi ilokuwepo ambao kwa kweli mpaka sasa chama kinahitaji kifanye ni taaluma kwa viongozi wetu wa daraja zote. Chama ni chama kwa sababu kinakuwa na itikadi, ideology, na hayo ni moja katika mafunzo tuliokuwa hatuna. Kwa hivyo moja katika kufikia hilo unaloniuliza ni kuhakikisha tunaanzisha madarasa katika mikoa na katika wilaya, kuwafahamisha vijana na viongozi kwamba tuna dhamira fulani, kwa nini lazima tushinde. Ukeshaijua sababu kwa nini, huwezi ukaogopa. Hapa nilipo sina chochote cha kupoteza, kwa sababu najua kwa nini, why nataka mabadiliko. Babu zetu walikwenda wakadai uhuru na wakafanya mapinduzi ili kizazi hiki kinufaike.
Leo kizazi hiki kina shida hata kuliko wakati wa kikoloni. Lazima vijana hiyo iwaingie.
Asante. Namba 3.
ACT Wazalendo,
Namba samani kidogo. Namba 4 jiandae, namba 5 Dalia utamalizia.
ACT Wazalendo. Kwa majina naitwa Sendo Ibrahim, mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Kigoma. Ndugu Babu, 2019 tulikuchagua kwenye huu ukumbi kuwa makamu mwenyekiti Zanzibar. 2021 ukajiuzuru kwenye huu ukumbi kama sikusahau. Leo unakuja kuomba nafasi ya mwenyekiti wa taifa. Huoni maneno yanayozungumzwa kwamba wewe ni mroho wa madaraka yana ukweli? Asante.
Karibu mgombea.
Nafurahi sana kuulizwa swali hili. Kwa kweli ningetegemea niulizwe na wale wanaolisema. Mimi tangu nimeanza kwa uongozi wa chama hiki sijawahi kugombea nafasi bila kuagizwa na chama changu. Si wakati wa Maalim alipokuwa hai, si baada ya kufa. Ni kwamba ile uongozi wa kitaifa una tabia, ni culture kwa kweli, tunashauriana, wewe gombea hiki na wewe gombea hiki. Nimekuwa nikifatwa ofisini na wamo humu wananiambia, babu, tuvushe, chukua fomu ya umakamo ya mwenyekiti ili tuweze kuendeleza mbele nini yetu. Na si hivyo tu, lazima ifahamike, ambayo ni hicho hakijulikani. Chama kilisema ukitaka kugombea uwenyekiti lazima ujiuzulu makamo ili nafasi hiyo itangazwe kwa pamoja, na hicho ndo kilichofanyika halmashauri kuu iliyopita. Nisingejiuzulu wakati ule nikasema nichukue fomu wakati ukifika, nafasi ya makamu ingekuwa wazi na tungebidi tuje tena mkutano mwingine kuja kuchagua makamu mwenyekiti. Kwa hivyo ni ushauri na faida kwa chama kwamba niache ngazi ya umakamu nije kuchukua fomu kwa mwenyekiti ili kupunguza matatizo hayo. Lakini jamani, mimi nimeacha uwaziri nikaagizwa nyende Chadema na chama. Mimi nimeambiwa nigombee umakamu mwenyekiti chama kile, sikutaka mimi. Mimi naambiwa kagombee jimbo la Mtoni, naagizwa na chama, sijawahipo. Hivyo kama kweli nimekuwa tayari kupoteza yote hayo, sina sababu kwa nini niwe nataka madaraka. Na kwa mwisho, naomba kutoa mfano wa mwisho. Limekuja suala la makamu rais wa chama hiki. Kulikuwa na maneno mengi sana kwamba ati Babu Duni ndo awe makamu wa rais. Uongozi wa kitaifa ulokaa ukasema awe Mheshimiwa Othman Masoud. Wale wengine wangetegemea kwa uroho wangu madaraka, nisikubali hilo. Mimi ndo nilokwenda kumwambia yule kwamba uongozi wa kitaifa unataka uwe wewe. Mimi nimezunguka visiwa vyote Unguja na Pemba kulisimamia hilo lisilete mgogoro. Kama ningesimama nikasema nataka madaraka, hivi sasa chama Zanzibar kingekuwa na vurugu. Lakini mimi ndo nilokubali kusimama kidete Mheshimiwa Othmani awe makamu wa rais, na hoja hiyo ikafutika kabisa. Kwa hivyo mie si mroho kwamba nataka cheo.
Wajumbe tunaomba tusipige makofi. Naona inatosha. Tusipige makofi wajumbe. Haya, maiki ya namba 4, asante. Dalia, naomba usimame wakuone ili upewe maiki baada hapa.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Naitwa Siri Yasini, mwenyekiti wa Shinyanga mjini. Mheshimiwa Duni, leo unagombea nafasi hii ya uwenyekiti, ni nafasi kubwa sana, ndiyo sehemu ya jicho la chama chetu. Sasa sisi kama Watanzania bara tuna umbo kubwa la kutuhakikishia kwamba una uwezo gani wa kuweza kutembelea Sehemu ambayo sisi Tanzania bara tumekuwa hali ngumu, kwa sababu kama mwenyekiti hajafika wa chama huko tunaulizwa mwenyekiti atakuja lini? Mbona hichi chama hakina viongozi wa juu? Kwa hiyo utuhakikishie kwamba una uwezo gani wa kuweza kutufikia huko Shinyanga, kama unapajua Mwamalili ili ufike kule kuna Ndou Tabu na kina Mwanabiula wapo. Asante sana.
Asante bi mkubwa, nakushukuru. Kulikuwa na uchaguzi Kigoma, nikapelekwa Babuduni, nimekwenda Buhengwa, siji Buhagwe, siji wapi Buhigwe, nimekaa huko Irimbi, kuna baridi nakwambia kama huko Ulaya, na nimezunguka na yule mwenyekiti alioniuliza swala yule, nikataka kupigwa. Waliposikia Babuduni kutoka Zanzibar, askari wakapiga suluti. Nimekuwa nikizunguka, nimetumwa na chama kwenda Mwanza, nkenda Geita na wenyewe wapo hapa, nkenda Shinyanga, mote humo, hata huyo kuwa wananijua yule bibi ni kwa sababu ya ziara. Kwa hivyo hivi sasa mimi nakwambia, nadhani Simiyu tu ndo sijafika kueneza chama. Mkesha unipa mwenyekiti, nitakuja Tanzania bara, kwa sababu sasa nitakuwa na mwenzangu makamo wa rais, ni makamo mwenyekiti, nitamwambia we cheza ngoma huku visiwani, mimi naelekea bara kwenda kuwasindua Watanzania wa Tanganyika.
Peleka mic, Dalia simama ulipo basi wakuone. Naomba upeleke mic. Yuko wapi? Mbona simuoni? Peleka mic pale. Jumbe, hilo ni swali la mwisho, naomba tupunguze minong'ono, naomba utulivu.
Asante ndugu mwenyekiti kwa nafasi hii adhimu. Ndugu mgombea, mimi nina swali. Kule tulikotoka chama kilikuwa kina zaidi ya milioni 200 kama ruzuku, ndio maana wajumbe walikuwa wakija kwenye shughuli za kichama walikuwa hawapati tabu. Sasa nataka kujua unagombea nafasi ya uwenyekiti, chama hiki hakina ruzuku wala resources zozote za income. Nilikuwa nataka kujua short and long term strategies zako, vision na mission yako katika kuongeza mapato ya chama hiki, kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya na rasilimali fedha hatuna.
Swala zuri, lakini kinachofurahisha, jana tumezindua ACT Kiganjani. Ni moja katika njia nzuri ya wanachama kulipia ada zao bila matatizo na kupitia kwenye simu. Kimoja kilichokuwa kikitusumbua wakati wa chama kile, unapochangisha pesa kabla hazijafika makao makuu zimeshatumiwa, unaanza kupewa sababu. Kulikuwa na matatizo ya uaminifu kwa wale ambao wanakusanya pesa hivi. Utaratibu huu hakuna mtu atakayegusa pesa. Unatoa kwenye simu yako inakwenda benki. Only wale watakaokuwa na haki ya kudraw ndo wataudraw. Lakini kuna method moja nzuri sana ambayo mimi kama mwenyekiti inabidi nije isimamie, ni kwamba kule chini kwenyewe nako kunahitaji mfumo wa kusimamia kuhakikisha kwamba wale wanaolipa wanaongozwa na wanazinduliwa, kwa sababu si kila mmoja ana simu ya digital. Inabidi wananchi wa kawaida au wanachama waongozwe. Kwa hivyo mpango mkakati ni kuwashirikisha kila mwanachama kwamba jamaa sasa ni ACT Kiganjani. Tutakuwa tunazunguka katika wilaya na mikoa kuhamasisha watu walipe. Na bahati nzuri ACT Kiganjani imeweka level. Maskini wa mwisho atalipa 2,000 kwa mwezi, yule mwenye 50,000 kuna level yake. Kwa hivyo ni uzuri kwamba mpango huu ambao umepitishwa katika mipango mkakati ya chama jana umezinduliwa, na wale kina bodi ya wadhamini nao wamezindua SACCOS ambayo nayo itakuwa inawekeza. Suala kubwa itakuwa kila tunapokwenda kwenye mikutano ya chama ni kuwahamasisha wanachama na wananchi kwamba badala yeye harambee peleka kapu au nini, itakuwa hata tunawaambia bwana, ukipiga namba hii ukiweka shilingi zako zinafika. Kwa hivyo mama, mambo yatakuwa bulbul. Mungu atuweke hai.
Asante. Tumemaliza maswali kwa mgombea, tunashukuru. Wajumbe tumemaliza.
Naomba kura jamani, mmesahau, kwa sababu najua nyote mtanipa. Naomba kura zenu nzuri kama alivyosema Mheshimiwa Othman Masoud pale.
Asante mgombea.
Kura zenu nzuri tamu sana.
Asante. Wajumbe tumemaliza wagombea wote kwa nafasi za uwenyekiti, umakamu mwenyekiti na ujumbe wa Halmashauri Kuu Taifa. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, tafadhali ufike hapa utoe mwongozo wa jinsi tutakavyopiga kura na maelezo mengine. Kuna karatasi kimekuja kwenye kiti kinasema mawakala watangazwe, watatangazwa kwa wakati husika. Mwenyekiti.
Ndugu wajumbe, sasa umefika wakati wa kufanya zoezi letu la kupiga kura. Tunazo ballot paper kwa nafasi ya mwenyekiti. Zina vyumba viwili, picha ya mgombea na jina lake. Kitakachofanyika ukipewa karatasi hii, unatiki kwenye chumba cha mgombea unayeona anafaa kuwa mwenyekiti. Alama yoyote itakayoingizwa kwenye chumba cha mgombea itakuwa ni kura halali. Ukiweka X, ukiweka tiki, ukitoboa ni kura. Kura itaharibika utakapofanya hivyo kwenye vyumba vyote viwili au nje ya chumba au nyuma, itakuwa kura. Na hizi kura zetu zote ukipewa karatasi hakikisha imegongwa muhuri wa kamati ya uchaguzi inayokufanya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kama karatasi yako haina muhuri, mihuri upo, wino upo, utafanya kazi hiyo ili kufanya kura yetu iweze kuwa halali. Kwa nafasi ya makamu mwenyekiti tunaye mgombea mmoja. Kwa hiyo tuna jina la mgombea, picha ya mgombea na vyumba viwili. Chumba kimoja kinasema hapana, chumba kingine kinasema ndio. Kura halali itakuwa ambapo utaweka kwenye chumba cha ndio, ukitoboa, ukiweka tiki, ukiweka X, ukiweka nukta, maada umeweka kwenye chumba cha ndio itakuwa ni kura. Ukitoboa kwenye chumba cha hapana, ukiweka mkasi, chochote utakachofanya kwenye chumba itakuwa ni kura halali ya hapana. Nje ya hapo itakuwa ni kura batili. Kwa wagombea wa nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa, tuna karatasi yenye muundo huu, ina vyumba 7. Juu ya chumba kuna picha ya mgombea, kuna jina lake na chumba cha kufanyia kazi. Utakachokifanya ni kufanya kazi ya kwenye chumba cha mgombea unahitaji kimoja tu. Kimoja. Sasa ukifanya kwenye viwili imeharibika, ukifanya kwenye vyote imeharibika. Alama yoyote itakayowekwa kwenye chumba cha mgombea, ukitoboa chumba, ukiweka X, ukiweka tiki, ukiweka nukta, ni kura. Sasa utaratibu tutakaotumia ni kama ifuatavyo. Tuna vituo vinne na nimewaambia kila watu na kituo chao. Sasa kwanza utafanya demonstration ya namna ili mawakala washuhudie na watu washuhudie kinachoendelea. Nitawainua wasimamizi wa vituo namba 1 na namba 3 namba 4 kwa sababu ni wapiga kura. Wataenda kupiga kituo kile pale ili mawakala waone tunavyotoa karatasi, mtu anavyopiga kura na utaratibu wa kupiga kura. Ukishapewa karatasi unazungua kwenye kitutuli kule, kura ni asiri. Unaingia kule utakuta kalamu, utafanya kazi yako, utakuja mbele ya maboksi yameandikwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mjumbe. Kama una mashaka kuna msaidizi atakuongoza ili utumbukize kwenye chumba sahihi. Kwa hiyo wataonyesha demo, wataona kule watu, watarudi. Wale watanyanyuka watakuja kupiga kura hapa, mawakala na watu wote tutaona kinachoendelea. Baadaye watarudi kwenye vituo vyao. Wakisha kurudi kwenye vituo vyao, tutawainua viongozi wa meza kuu, watapiga kura.
Wakishamaliza sasa, namba 3 watu wake watakwenda tutawaongoza, namba 4 watakwenda tutawaongoza, namba 1 watakwenda tutawaongoza, namba 1 ataenda tutawaongoza. Ukisha kupiga kura unatokea mlango ulio sasa, utaenda kula, utaenda kujisajili ACT Kiganjani, sio tatizo. Baadaye tukisha mtu wa mwisho akitoka, manake wote wote tumepiga kura. Ukumbi huu utageuka kuwa kituo cha majumuisho. Mawakala watatu watatoka, tutabaki na wakala wa mgombea. Kila mgombea atabaki na wakala huyu, na wameshatuelekeza nani atabaki. Kwa hiyo tutaanza kuhesabu kura na tutasimamia hizo vituo, vitakuwa vitatu, cha halmashauri kuu peke yake, cha makamu peke yake na cha mwenyekiti peke yake. Tukishamaliza utaratibu, tutawaita kwa ajili ya kupata matokeo. Tumeelewana? Tumeelewana ndugu zangu? Naomba tusiwe na haraka, tutakuwa tunaongozana namna ya kufanya kusudi tuende kwa spidi badala ya kuja na msongamano. Sawa sawa. Sasa naomba wasimamizi ni wajumbe wa mkutano mkuu wa kituo namba 4 namba 3, Fatuma Fereji, Chilumba, Masaga, Pavu. Tafadhali twende pale. Naomba mawakala muone kinachoendelea pale. Na mgombea kama kuna wakala wako hayupo, tusaidie ili tupate wakala mwingine awepo pale. Na niwende kuambia kwamba mawakala tuliweka sharti, wakala lazima awe mjumbe wa mkutano mkuu ili naye apige kura, ili kura yetu sikasumbua. Kwa hiyo naomba mawakala muangalie kinachoendelea pale, utaratibu. Unapewa karatasi zako tatu kwa mpigo, unapiga kura zako tatu, unatumbukiza kila kura kwenye sanduku lake, unatupisha, unatoka nje kuendelea na shughuli nyingine kwa muda, tukingoja kurudi kwa ajili ya kupata matokeo. Taarifa, naomba niseme hivi. Naomba mawakala, naomba mwenye siri, zile siri za kufunga maboksi, naomba mawakala, ya sogea. Msaidizi, fungua sanduku waonyeshe watu waone kilichomo. Fungua moja, onyesha. Sawa sawa, tunaweka siri. Umeona? Weka. Tunaweka siri. Ile changamoto, weka chapo chini. Hayo mmeyakagua, mmeona mawakala masanduku yako tupu? Sawa eh? Naomba msaidizi mtufungulie masanduku hayo wayaone. Inua juu kabisa, inua waone. Mnayaona? Mnaona? Mnaona? Tunaweka siri. Liko hapa na hapa. Haya huku mmeyaona? Tafadhali fanya hivi kabisa, usinyumie. Rudisha hilo hapo. Naomba mjumbe usije huku, kaa kule, tutakusikiliza tafadhali. Mmeona? Jamani, sisi hatuwezi kugombea na wapiga kura. Mnaomba tuheshimia, tukae huko. Tunaweka siri.
Naomba utangaze akidi ya wajumbe. Subiri, utapata taarifa. Watu wa amani, naomba mkae standby, katibu wa amani na watu wako kuendelea kusimamia uchaguzi, kuangalia unaenda vizuri. Ndugu mwenyekiti, tunaomba utangaze akidi na wajumbe waliomba mawakala watangazwe kwa utaratibu wenu unavyoona inafaa.
Ndugu wajumbe, akidi mpaka tunaanza kupiga kura, wajumbe walioingia ukumbini ni 470. 470. Tufahamu tulipoingia, KC nadhani alikuwa mtu wa mwisho kuingia. Kwa hiyo alihakikiwa akaingia pamoja na mjumbe mmoja. Na tulifunga milango hajaingia mtu mwingine. Kwa hiyo tunaomba tuanze zoezi. Mimi naomba kutoa kama kuna mtu ana shida ya kwenda uwani, atuambie, tutampa nafasi ya kwanza atoke, lakini asiende akarudi, kwa sababu tuna tatizo la milangoni hapo. Kwa hiyo kama mtu ana dharura anyoshe mkono, tutamruhusu atangulie atoke kusudi tusiharibu mambo. Si kweli jamani? Tukiruhusu watu kutoka na kuingia, hili zoezi litaharibika.
Achana nao mikono, nishakukabidhi. Mwenyekiti wa uchaguzi. Wajumbe tunaomba utulivu. Tumeingia kwenye session ya uchaguzi.
Naomba wasimamizi wa kituo kile waje huku kupiga kura.
Watu wa amani, watu mnaosimamia utaratibu, tunaomba muwe makini.
Pigeni kura. Zikiingia humu hazina shida, kura si kura tu. Demonstration, watu waone kinachoendelea. Demonstration. Hilo zogo la nini hapo?
Watu wa amani, wajumbe mlioko pale naomba mkae. Kuna nini hapo jamani? Watu wa amani naomba muongezeke pale, angalieni utaratibu kwenye milango.
Kwenye milango huko hamna shida. Ndugu wajumbe, kuna swala la mawakala. Mawakala ni wa wagombea, wamewaleta wenyewe, tumewahakiki na wameridhia. Kuna tatizo gani na mawakala? Wagombea mawakala waliopo mmewakagua ni wa kwenu, sio? What is the problem? Tatizo nini sasa? Sisi hatuna shida, wenye objection ni wagombea, wanawaridhia. Tatizo nini? Na watakagua, watasimamia kura zao. Tumemaliza eh? Sasa naomba wasimamizi kaeni kwenye vituo tuanze. Viongozi wetu mnapigia kituo namba 1. Kwa hiyo kituo namba 1 kiko pale. Naomba ndugu Mazrui KC tafadhali mtangulie. Sasa kwa sababu kituo namba 1 kinahusika na viongozi wale wakuu, kituo namba 3 na namba 4 tunaomba tuvifungue watu tuanze kupiga kura. Sasa naomba line ya kwanza hii tutoke, kila mmoja aende kwenye kituo chake akapige kura taratibu. Hawa wa mbele, twende taratibu, tutamaliza vizuri tu mwepesi. Kwa hiyo naomba mstari namba 1 kama unaapia namba 4 au namba 3 kapige kura. Mawakala subirini kwanza. Mawakala subiri kwanza. Mawakala subirini. Mawakala subirini. Jamani, tuliwatangazia vituo si mnavijua? Namba 3, namba 4.
Basi haina shida, tunaenda kwa roll, mtasongamana ya nini? Mstari mmoja mmoja tu, ili twende kwa spidi. Kwa spidi. Tukienda wote tutazongamana, lakini tukienda roll itakuwa rahisi zaidi sana. Kwa hiyo namba 3, namba 4 twende hapa. Tukitoka wengine wanaongezeka nyuma. Tafadhali. Hapa basi. Jamani, tafadhali tufate utaratibu, tutapiga kura wote. Nimesema mwenye shughuli haja maalum anione, tutamruhusu afanye atoke. Tusifanye msongamano. Kituo chako kiko kule mama. Namba 1. Nini? Wako wapi? Ndugu zangu, msinyanyuke. Blue Guard, amani, msituingilie kazi. Nyie sikuita wajumbe. Hawa msimamishe watu tunawaita sisi. Nyie msilete vurugu. Wakiwa wengi mtaharibu kazi. Wanione mimi. Nimesema wanione mimi. Haya. Ukichukua namba ngapi? Namba mmoja mmoja, mzee wangu pale anakwenda mtu mmoja, unaona kule naomba aende watu, kila kitutuli na mtu mmoja, msisongamane. Ndio maana nakataza hii. Kila kitutuli aende mtu huyu, kura ni asiri. Kila kitutuli na mtu huyu. Wazee wangu, atufanye hivyo, mbona mnataka kuharibu utaratibu? Waende, kaeni kitako, watu wote tutawaita.